Achana na vita vya Urusi na Ukraine, achana na vita vinavyoendelea huko Gaza, na vipi kuhusu Sodoma na Gomora iliyoteketezwa kwa moto? Vyote hivyo tuviweke kando. Tizama, macho na masikio ya wanadamu wote yameelekezwa kule Marekani, kwenye jiji la California, ambapo vilio na majonzi vimetawala kila kona. Mali na miundombinu inaendelea kuteketea na kuharibika bila hata huruma. Ni moto mkubwa wa nyika unaendelea kuathiri maeneo ya Los Angeles, California nchini Marekani na kusababisha vifo na uharibifu mkubwa. Moto huu ulizuka Jumatano Januari 8, 2025, siku 8 tu baada ya kukaribisha mwaka mpya katika eneo la Hollywood Hills huko Marekani. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa watu takribani 11 wamepoteza maisha kutokana na moto huo, huku wengine wakijeruhiwa wakiwemo jeshi linalohusika na zimamoto. Moto huu umeenea katika maeneo mbalimbali ya Los Angeles ikiwemo Pasadena, Sylmar na Pacific Palisades, huku eneo la Pacific Palisades linalokaliwa na baadhi ya watu maarufu limeathiriwa zaidi likiwa na ekari 6,900 zilizoteketea na maelfu ya majengo kuharibiwa na moto huo. Inakadiriwa kuwa uharibifu unaoendelea kusababishwa na moto huo unaweza kufikia dola bilioni 52, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 130 za Tanzania, na zaidi ya wazimamoto 7,500 wanaendelea kupambana na moto huo, wakikabiliwa na changamoto za upepo mkali unaochochea kuenea kwa moto huo. Jambo jema ni kuwa mamlaka zimeamuru watu zaidi ya 200,000 kuhamishwa kutoka maeneo hatarishi, huku zaidi ya majengo 425,000 yakiwa hayana umeme kutokana na janga hilo. Matukio mbalimbali ikiwemo mechi za michezo na hafla za kitamaduni yamefutwa kutokana na hali hiyo. Shule zimefungwa na wakazi wakikabiliwa na changamoto za ubora wa hewa na upatikanaji wa maji, huku Rais wa Marekani Joe Biden ametembelea maeneo yaliyoathirika na kuahidi msaada wa serikali kuu na kutangaza kuwa serikali itagharamia zaidi ya 100% ya matumizi kwa siku 180 zijazo. Picha na video zinaonyesha ukubwa wa janga hili limeenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha majengo kama benki ya Marekani, yani Bank of America, yakiwa yameharibiwa vibaya na moto huo, na kinachoendelea hadi hivi sasa ni uzimaji wa moto huo. Je, nini kilichoikumba California? Nini kilichoikumba Los Angeles? Nini kilichoikumba Marekani? Jina langu ni Anko Soro.